Mahakama ni chombo, kwanza tuseme mahakama ni chombo ambacho kiko kwa mujibu wa sheria na kina jukumu la kutoa haki kwa namna zote. Sasa wadau wa mahakama ni nani? Wadau wa mahakama ni watu ambao wanaowafanya mahakama waendeshe mashtaka. Mfano, National Prosecution Service kwa maana Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni wadau wa mahakama kwa sababu mashauri yote ya jinai Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ndiyo inaanzisha mashauri hayo mahakamani. Sasa inapoanzisha mahakamani mashauri yote ya jinai kwenye hizi mahakama zetu za wilaya na kuendelea, sasa sisi ni wadau wa mahakama kwa sababu tunapeleka mashauri yetu mahakamani. Kwa hiyo mtu yeyote au chombo chochote kinachopeleka mashauri mahakamani, chenye mamlaka ya kupeleka mashauri mahakamani, au kinachofanya chombo kinachoweza kufanya jambo lolote ili mahakama iweze kuendesha jambo lile, mahakama iweze kuendesha jambo lile, tunasema huyo ni mdau wa mahakama. Kwa mfano mawakili wa kujitegemea pia ni wadau wa mahakama kwa sababu wao pia wanafungua mashauri mahakamani, mashauri mbalimbali ya madai, mashauri ya ndoa na kadhalika, wanafungua mahakamani. Wao ni wadau wa mahakama kwa sababu bila wao wanaanzisha kesi mahakamani za madai. Ni mtu binafsi anaweza kaanzisha kesi ya madai, lakini pia mawakili, mtu akimchukua wakili anakwenda kuanzisha kesi mahakamani. Kwa hiyo wao pia ni wadau wa mahakama. Polisi ni wadau wa mahakama, TAKUKURU ni wadau wa mahakama, ofisi za TAWA, ofisi za TFS na uhamiaji, magereza, wote ni wadau wa mahakama kwa sababu mfano, labda nikupe mfano kwamba mahakama ikimfunga mtu au ikimpeleka mtu mahabusu, mahakama ndo magereza ndo wanampokea. Kwa hiyo magereza wanapompokea ni mdau wa mahakama pia, kwa sababu bila yeye sasa hata ile amri ya mahakama kwamba aende magereza, ataenda magereza ipi kama sio mdau? Kwa hiyo magereza ni mdau. Hivi vyombo vyote ambavyo vinasimamia haki za mtuhumiwa na mfungwa ni wadau wa mahakama namba moja. Wote kwa ujumla wake ni wadau wa mahakama namba moja, ambao kimsingi wanashughulika na wana muunganiko mkubwa na mahakama. Wana muunganiko mkubwa na mahakama kwa sababu bila wakati mwingine bila wao mahakama inakuwa haijatimilika vizuri. Kwa mfano sasa, bila sisi kupeleka mashauri ya jinai kwenye hizi mahakama za wilaya na kuendelea, kwa vile mahakama kuu na kuendelea. Sasa kwenye masuala ya kesi za jinai, mahakama itasikiliza kesi kutoka wapi? Kwa hiyo sisi ni wadau namba moja pia kwa ujumla wake wa mahakama. Mwananchi pia ni mdau kwa sababu yeye anaruhusiwa kufungua kesi mahakamani. Yeye ni mdau pia kwa mujibu wa sheria, ana haki zote. Na ndio maana wanasema kwamba chochote kile ambacho kinachokuwa kinasababishwa na mtu au taasisi kule mahakamani, basi yule ni mdau wa mahakama. Mwananchi pia ni mdau wa mahakama, na vyombo ambavyo kimsingi nimevitaja pia nao ni wadau wa mahakama ambao kimsingi wanaifanya mahakama imove, mahakama ifanye kitu kutokana na hii taasisi imepeleka kitu mahakamani, au mtu binafsi kapeleka kitu mahakamani, au wakili wa kujitegemea kapeleka kitu mahakamani, au kwa namna moja au nyingine wana muunganiko na mahakama. Labda taasisi magereza anaweza asipeleke kitu mahakamani, lakini ni mdau pia namba moja wa mahakama, kwa sababu mahakama inapotoa amri yule mtu afungwe, mahakama magereza ndio inampokea anapoenda mahabusu kama hajapata dhamana au lile kosa ambalo kimsingi halidhaminiki, magereza inampokea na kumhifadhi mpaka tarehe ile ambayo kimsingi anatakiwa kurudi mahakamani. Kwa hiyo ni mdau pia katika mazingira hayo. Vyombo vyote kwa maana taasisi zote zinazosimamia haki jinai ambao tumesema ni wadau, wote tunashiriki kikamilifu kwa namna moja au nyingine kutoa elimu kwa wananchi. Mfano mzuri niseme wenzetu wa magereza tulikuwa nao pale na tuko nao pale kwenye mabanda ya pale Chipukizi, mabanda yetu ya hii wiki ya sheria, na wenyewe pia wanatoa elimu mbalimbali kuhusiana na taratibu za mtu anapoingia gerezani. Pengine mtu yuko magereza kule, ndugu yake anataka kwenda kumwangalia ndugu yake. Sasa wengine hawajui, lakini kupitia fursa hii ya wiki ya sheria watu wanakwenda pale, wanakwenda kupata elimu kwamba sasa unapokuwa magereza haki yako ni nini. Mtu hajui kama hujafungwa au hujawahi kwenda mahabusu magereza, huwezi kujua haki za kule magereza. Kwa hiyo wanatoa zile elimu pale, tuko nao pamoja sambamba, wanatoa elimu. Wenzetu wa TAKUKURU nao tuko nao pale, wanatoa elimu namna gani ya kuepukana na rushwa, namna gani ya kuweza kutoa taarifa kama mtu anaomba rushwa, rushwa ni nini, wanatoa elimu, tuko nao pale. Wenzetu wa uhamiaji wanatoa elimu namna gani ya kupata passport, ni haki ya msingi. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo kimsingi tunazungumza, tunashirikiana kwa pamoja kama wadau wakuu wa mahakama kutoa elimu kwa wananchi. Tunawakaribisha wananchi waendelee kuhudhuria, ambapo kilele chake ni tarehe 1, ni siku ya Alhamis.
Ya mwezi huu wa Februari, tarehe 1 ya mwezi Februari 2024 itakuwa ni kilele, ambapo kilele hicho kitafanyika katika viwanja vya Mahakama Kuu hapa mjini Tabora. Lakini wananchi waendelee kukaribia sana katika mabanda yetu pale Chipukizi, viwanja vya Chipukizi, viwanja vile nyuma ya Kanisa Katoliki pale. Tunakaribisha waendelee kupata elimu pale na wasichoke, wasichoke kwa sababu elimu haina mwisho. Tunaamini wananchi wengi hawajui, wanaweza kuwa kwa namna moja au nyingine wanaonewa, hawajui haki jinai ni nini, lakini wana wajibu wa kujua, na sisi kama vyombo vya serikali tuna wajibu wa kutoa elimu kwa wananchi, na wao pia wana haki ya kupata elimu kutoka kwetu. Na ndio maana mahakama imetenga wiki nzima. Huko nyuma awali ilikuwa ni siku moja tu, ilikuwa ni siku moja tunaazimisha siku ya sheria duniani, ambapo sisi pia tulikuwa tunaifanya kitaifa Tanzania. Lakini sasa hivi mahakama ikaona hapana, siku moja haitoshi. Lengo ni nini? Lengo ni kumfanya mwananchi hawezi kujua vyote, lakini at least ajue jambo fulani litamsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo sasa mahakama ikapanua kutoka siku moja mpaka wiki nzima. Na hii wiki sasa tunatembelea maeneo mbalimbali, tunawafuata makanisani, misikitini, vyuoni, mashuleni, na pia tunaweka mabanda pale. Mwenye nafasi anakuja anapata elimu na anajua nini maana ya haki jinai, kwamba na mazingira mengine yote, sio tu jinai. Tunapoadhimisha siku ya wiki ya sheria, kwa sababu tunakuwa na vyombo mbalimbali, tunakuwa na mawakili wa kujitegemea, tunakuwa na mahakimu wenyewe, tunakuwa na watumishi wa mahakama. Kwa hiyo wanatoa elimu ya ujumla wake, kesi za madai, kesi za nini. Lakini sisi kama ofisi ya taifa ya mashtaka tunajikita zaidi kwenye makosa ya jinai, ambapo kwa mujibu wa sheria tumepewa mamlaka ya kuendesha shughuli hizi. Lakini pia niseme ndugu mwandishi kwamba tunaposema tunasimamia na kuratibu upelelezi, kwamba wenzetu vyombo chunguzi pia tunashirikiana nao katika hili, kwamba wanapochunguza kama kuna jambo ambalo linahitaji msaada wa kisheria, basi tunashirikiana nao ili kusudi pengine jambo ambalo linaweza likakosewa mahakamani huko mbele, basi tunataka lirekebishwe mapema, tunarekebishwa mapema ili kusudi likae kwa mujibu wa sheria na hatimaye tuweze kufanikiwa kesi mahakamani.
Kuna kwa sasa mmetangia tarehe 24 ndio ambapo siku hii ilizinduliwa, siku ya sheria, lakini ningependa kufahamu zaidi mwitikio wa wananchi katika mabanda hayo ambayo yapo katika viwanja vya Chipukizi uko vipi?
Mwitikio wa wananchi kusema ukweli, wanajitahidi kufika, japo sio kwa wingi mkubwa sana, lakini wanajitahidi kufika, na tumekuwa tukitoa elimu siku zote tangu tarehe 24 kwa maana ya pale viwanja vya Chipukizi. Lakini kama nilivyosema kwamba tunawafuata wengine hawana uwezo, labda wako wana mambo, wana shughuli za kufanya, basi tunaamini kwamba Jumapili au Ijumaa au Jumamosi watafika kwenye nyumba za ibada, tunawafuata huko huko. Lakini mwitikio ni mkubwa, wananchi wanaendelea kufika pale, na naendelea kutoa wito kwamba wananchi waendelee kufika katika mabanda hayo waweze kupata elimu. Kwa wale ambao hawajafikiwa makanisani, misikitini, shuleni au vyuoni, basi wafike pale tuweze kuwapa elimu. Tunatoa elimu mbalimbali, na kwa sababu ni vyombo vingi vya taasisi nyingi tuko pale, kwa hiyo mwananchi atakuwa anapata elimu katika mazingira yote kwa upana wake. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha. Mwitikio upo ni mkubwa, lakini tunaendelea kuwahamasisha wananchi waweze kufika kwa wingi zaidi ili tuweze kuwapa elimu japo ni kwa uchache kuhusiana na mazingira haya ambayo kimsingi kulingana na maudhui ya wiki ya sheria. Tuna jukumu la kusimamia na kuratibu shughuli za kiupelelezi kama nilivyosema, lakini pia tuna wajibu wa kutoa ushauri wa kisheria kwa mamlaka mbalimbali katika masuala ya jinai. Kama nilivyosema awali, sisi tuna jukumu namba moja la kushughulikia masuala ya kijinai. Kwa hiyo tunatoa ushauri wa kisheria katika taasisi ambazo kimsingi zinakamata, zinachunguza, basi tunatoa ushauri wa kisheria kwa namna moja au nyingine. Lakini pia ni kuendesha mashauri, kuendesha na kusimamia mashauri yote ya utaifishwaji wa mali zinazohusiana na uhalifu. Na kwa namna moja au nyingine, ndugu mwandishi, niseme kwamba tunapoendesha mashauri ya jinai, tunapoona mazalia ya uhalifu, kwamba mtu amefanya uhalifu lakini kutokana na uhalifu ule basi ameweza kujipatia kipato ambacho si halali, si rasmi, yale tunaita ni mazalia ya uhalifu. Sasa yale mazalia ya uhalifu sisi kwa mujibu wa sheria tunataifisha.
Tunataifisha yale mazalia ya uhalifu kwa sababu hatutaki, sheria inazuia kwamba mtu anufaike kutokana na uhalifu aliofanya. Lakini pia ni kwa namna gani sasa tunahakikisha kwamba, yule mtu sasa ana yale mazalia ya uhalifu yanapatikana na yanataifishwa. Ni tunashirikiana na vyombo chunguzi. Vyombo chunguzi wenzetu wanajaribu kufuatilia kujua kwamba sasa huyu mtu anamiliki mali gani, na zile mali sasa ikionekana zimetokana na uhalifu, basi tunashirikiana na vyombo chunguzi, sisi tunafanya maombi mahakamani kwa ajili ya kuweza kutaifisha zile mali. Zile mali zinapotaifishwa basi zinarudi serikalini kwa namna moja au nyingine, kwamba huyu mtu hastahili kunufaika na uhalifu aliofanya, kwa sababu uhalifu haulipi na mtu hastahili kunufaika kutokana na uhalifu wa namna yoyote ile. Na katika misingi hiyo pia tunasema kwamba tunafanya shughuli ya utaifishaji mali ambazo kimsingi zimetokana na uhalifu. Zile mali ambazo mtu kapata kwa namna halali, basi ana haki ya kuzitumia, ana haki ya kuishi nazo kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa sababu naye pia ana haki ya kupata mali. Lakini zile mali zote ambazo zimetokana na uhalifu, mfano labda mtu mali zake zimetokana na, kama labda ni muuza madawa ya kulevya, anauza madawa ya kulevya. Sasa tunajaribu tunapochunguza na tukigundua kwamba hizi mali zimetokana na biashara hiyo, wakati huo alikuwa hajakamatwa, na tukishamkamata tukifuatilia, tunarudi nyuma nyuma, tunaangalia kwamba huyu mtu amenufaika, kwamba hii biashara labda ameanza mwaka 2010, lakini kuanzia 2010 mpaka 2024 hivi sasa amenufaika, amejenga nyumba labda kadhaa, amenunua magari kadhaa, na tukajiridhisha kwamba zile mali zimetokana na mazalia, zimetokana na uhalifu ule ambao kimsingi ameufanya, basi tunafanya maombi mahakamani kwa ajili ya kutaifisha hizo mali ambazo kimsingi tunaamini zimetokana na uhalifu. Lakini pia tunaratibu masuala yote yanayohusiana na uhamishwaji wa wahalifu kutoka ndani na nje ya taifa letu. Mtu anapofanya kosa nje ya nchi, kuna taratibu maalum, ndugu mwandishi, kwamba yule mtu kuna taratibu ambazo kimsingi tunazifuata ili yule mtuhumiwa ambaye kimsingi amekimbilia nje ya nchi anakamatwa na kurudishwa nchini kwa ajili ya kushtakiwa. Lakini pia kama kuna mtuhumiwa amefanya uhalifu nje ya nchi pia amekimbilia nchini kwetu, tuna taratibu za kimahusiano, mutual legal assistance, tunatumia sheria hiyo kwa ajili ya kuweza kubadilishana wahalifu na kumrudisha mhalifu sehemu husika aliyofanya alitenda kosa na kuweza kushtakiwa. Kwa hiyo tunashirikiana mambo mengi. Yote hayo yanapatikana Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na wenzetu vyombo chunguzi katika kufanikisha jambo hili. Ni waombe kwamba mahakama ni chombo pekee, ni chombo kinachotenda haki, ni chombo kinachotoa haki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mahakama inapaswa kuwa sehemu ya kimbilio. Anapoona kwamba amefanyiwa vitendo ambavyo ndivyo sivyo, anastahiki kwa mujibu wa sheria haki yake ya kwenda kulalamika, haki yake ya kwenda kufungua mashauri mahakamani ili haki iweze kutendeka, kwa sababu mahakama yetu tuna imani nayo sana, na mahakama inafanya kazi, inatenda haki kwa mujibu wa sheria, na mahakama siku zote imekuwa ikisimamia na kuratibu shughuli zote za utoaji wa haki. Kwa hiyo ninatoa wito kwa watu wote wenye mtazamo hasi na mahakama. Mahakama ni sehemu pekee ya kimbilio, na ndio maana wenzetu wa mahakama kwa pamoja wanajitahidi sana, kwa sababu kama mahakama isipoaminika, wananchi watakimbilia wapi katika taifa hili? Kwa hiyo mahakama ni chombo ambacho ni nyeti sana katika utoaji wa haki. Mahakama isipoaminika, kwamba mtu ikifika mahala sasa aseme hata nikienda mahakamani haki yangu haitopatikana. Sasa nini sasa kitatokea kwenye jamii huko? Hali inaweza kawa mbaya zaidi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo mahakama ni chombo ambacho kimesimama katika kutenda haki, na ni mahakama ni chombo ambacho kinatenda haki kwa mujibu wa sheria. Kama umetenda kosa basi utaadhibiwa, na kama hujatenda kosa mahakama itaona, utaachiliwa huru. Kwa hiyo niseme kwamba wale wote wenye mtazamo tofauti kuhusiana na mahakama, ni mahakama ni chombo ambacho ni chombo huru, hakiingiliwi na mtu yoyote. Shauri lako likishafunguliwa pale mahakamani, hakuna chombo kinachoweza kuingilia au taasisi kinachoingilia shauri lile, isipokuwa mlalamikaji husika anaweza akaamua kwa namna yoyote ile. Lakini swala likisikilizwa vizuri, basi mahakama inatoa haki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mahakama ni chombo ambacho ni nyeti na kimesimama katika misingi hiyo tangu uhuru wa nchi hii, lakini pia kinaendelea kuzingatia maadili weledi katika utumishi wa umma, na wananchi wote wanakaribishwa kuja mahakamani kwenye masuala ya madai, lakini kama ni masuala ya kijinai wanaanzia polisi, lakini wenzetu pia wa polisi na wenyewe wamesimama vizuri katika kutenda haki na kusimamia masuala ya kijinai wakati wa ukamatwaji, upelelezi na mpaka shauri linafikishwa mahakamani. Wamekuwa wakisimama na sisi watu wa NPS kwa maana Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na tumekuwa tukishirikiana nao vizuri katika mazingira hayo na vyombo vingine vyote vya kichunguzi.